Wangapi wamewahi kusoma kwenye Biblia kwamba Abel aliuawa na kaka yake wakati wa ishu ya sadaka? Walienda watu wawili kutoa sadaka kwa Mungu mmoja. Waliosoma Sunday school watakuwa wanajua hii story, na waliosoma kipaimara. Mimi nimesoma kipaimara miaka 2. Kwa unafahamu. Walipofika mbele za Mungu, huyu ametoa sadaka na huyu katoa sadaka. Na zote zile sadaka zikawa zimeenda mbele za Mungu. Nyingine maandiko yanasema Mungu aliiona lakini hakuipenda. Wakataja na sababu zake. Nyingine maandiko yanasema Mungu aliiona, akampenda aliyetoa, akaipenda na sadaka yenyewe. Ni vitu viwili. Amempenda mtoaji, ameipenda na sadaka. Sasa jana niliongea kitu ambacho Mungu alikiruhusu nikiseme chap chap na nikakisema. Na wakati nafuatilia nilisema andika jina la ukoo, sema tu jina la ukoo na hivi na vitu vingine waliokuwepo jana. Nikaja kujua kuona familia nyingi sana zimeunganika na zimeenda kwa waganga tofauti tofauti, na kwenye kila alama ya mganga mmoja ulienda ukatoa sadaka hapo, na ile sadaka ilikuwa ni maalumu kujiunganisha aidha wewe au biashara uliyokuwa unaifanya au watoto au nyumba nzima au mume au mchumba, chochote ulikuwa umeenda kukiunganisha na sadaka za waganga wa kienyeji. Na kwa wale ambao wamezaliwa Afrika, swala la uganga si jambo ambalo ni geni, ni jambo ambalo ni kubwa na linajulikana hasa kwa watu ambao misimamo yao ya kumwamini Mungu ni midogo kuliko kumwamini shetani. Lakini pia usije ukashangaa kuona kuna watu wanaimba kwaya na ni watumishi wa Bwana, lakini wanaenda kwa mganga. Kama kwenu hawapo, kwenye Biblia wapo. Sauli alienda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya mambo yake yalikuwa hayaendi sawa. Sasa wakati nakaa namwambia Mungu, siku zinakimbia, hata ningeongeza siku 2 haiwezekani. Nifanye nini kwenye uchumi, kwenye masuala ya uchumi? Maana mimi Mungu ameniita kwenye maeneo mawili tu kwenye maisha yako. Usinitafute kwenye maeneo mengine, hautanipata. Maeneo mawili nitafute kwenye maisha yako, utamuona Mungu wangu. Namba moja kwenye afya, namba mbili kwenye uchumi, kwa maana ya fedha. Hayo ni maeneo ambayo Mungu amenifanya ni specialize huko. Nimekaa huko. Sasa wakati naomba ili angalau niache familia au niache historia yoyote tu kwenye maisha ya kwako, yoyote tu. Yaani kuunganika kwangu mimi na wewe, au sababu ya kuja hapa tangu saa 8 au tangu asubuhi, upo hapa uwanjani. Isiwe tu sababu tu umekuja umeniona ikawa ni moja katika sehemu ambayo ulikuja kuhudhuria. No. Hapana. Ninajua una maeneo mengi ya kuhudhuria ungeweza kwenda. Ninajua kuna maeneo mengi ambayo yanakupatia raha ya kimwili ungekuwepo huko saizi. Lakini sababu ya wewe kuja hapa sio sababu ya wewe urudi tena kwenye maisha yako ya kawaida ukawa vile vile ulivyo kabla hata mkutano hujakuwepo. Mimi hicho kitu sitaki. Nataka niweke historia na Mungu aweke historia ili wewe uwe msaada kwa watu wengine. Maana Mungu asipokusaidia wewe, maana wewe utashindwa kuwasaidia walioko nyuma yako. Mungu wewe uwasaidia wengine walioko nyuma yako kwamba kwenye hili jambo nene kwa Mungu, hili jambo fanyeni kwenye kile.
kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa jana wakati nafanya maombi, then Mungu akaniambia leo niombee habari ya nyota. Na swala la nyota ni geni sana kwenye makanisa ya kiroho kwa sababu wanaamini nyota ni za shetani. Na ukiufundisha habari ya nyota unaonekana wewe umetokea kwenye kambi nyingine na wokovu wako sio sahihi. Kwamba nyota ni za shetani, sio kweli, hakuna nyota ya shetani. Ila shetani anazitumia kwa sababu walioko kwa Mungu hawazitumii. Hata ungekuwa wewe. Hata ungekuwa wewe. Ukiwa na kitu ambacho kitumiki ni cha mtu mwingine, inabidi ukitumie. Kwa hiyo shetani amechukua hiyo nafasi. Ameichukua hiyo nafasi. Maandiko yanasema kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo sura ya 2. Biblia inasema wakati Yesu amezaliwa, mamajusi kutoka mashariki walifuata nyota ya Yesu, na sio Yesu aifuate nyota yake. Walifuata nyota, ilikuwa inawaongoza wale watu, na wale watu walipoiona ile nyota, maandiko yanasema walibeba zawadi za kwenda kumpa mwenye nyota, sio kwenda kuipatia nyota, kwenda kumpatia mwenye nyota. Walibeba manemane, walibeba dhahabu, wakabeba na uvumba. Sasa sio kafikieni huu uvumba unaweza ukaenda tu mtaa wa tatu hapo ukaona uvumba ukasema jamani, kama ni zawadi ya uvumba si hata hapo tu unaweza ukaenda ukaichukua. No. Hallelujah. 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 Sasa mambo lazima ambayo yaelewe. Wakati Mungu akuumba wewe alikupa na kipawa kabisa, na hicho kipawa kinaitwa nyota, akakiingiza huko ndani. Na kazi ya hiyo nyota ilikuwa kazi yake kuwaka wakati ambapo kuna giza. Hiyo giza litakapokuwa linaongezeka, kazi ya nyota ni ing'ae katikati ya giza. Na ndio maana utaikuta nyota inawaka wakati inawaka. Nyota kazi yake ni kuwaka wakati giza linakuwaka. Maana yake nini? Maana yake Mungu apatia ili katikati ya matatizo ndio inaonekana, kwingine kote wanasema hii nyota kazi yake ni kuwaongoza hawa watu wengine wake. Nisikilize mwanangu, kuna aina mbili za maisha. Kuna aina mbili za maisha, nikusaidie, halafu utaamua wewe kwenye uwanja huu unataka maisha gani. Maisha ya kwanza ni maisha ya wewe kuamka asubuhi kwenda kutafuta fedha, jambo ambalo hutazikuta fedha. Hutazikuta fedha. Ukiamka asubuhi unaenda kutafuta fedha, hutazikuta kwa sababu hukuzidondosha. Hilo la kwanza, kwa sababu unachokitafuta ni kile ambacho unakidondosha wewe. Maisha ya pili ni fedha kufuata wewe mahali uliko. Yaani huamki, hupati nguvu, hupotezi muda kwa ajili ya kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Kazi yako ni kufungua frame au mtaji au popote pale, halafu watu wanafuata lile duka na wanakuwa, sio wewe na kwanza kutoka na kuwatafuta. Na ndio kazi ya nyota. Nyota, maandiko yanasema Yesu alipokuwa na nyota, majusi waliifuata nyota. Sio Yesu tena alianza kutafuta mamajusi. Ni mamajusi walifuata hiyo nyota. Mamajusi walifuata nyota. Na hiyo nyota inapokuwa ndani mwako wewe, kazi yake ni nini? Ni kuwafanya watu wakufuate, wajitokee hapo, waishi hapo, wasogee hapo, na wanakaa hapo ndani. Nini kinatokea? Kwa nini wanakaa na waondoke? Ni kwa sababu nyota ya kwako ina uwezo wa kuwabakiza kwenye eneo moja ambalo mtu mwingine yote akisema neno watakubali kwamba ni kweli amekosea, lakini tutaendelea kuwa naye. Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu ya nyota ambayo inakuwa ipo ya kwako. Sasa kuna watu wanafanya biashara za nyota, wapo wengi sana, wananunua hizi nyota, wanazigawanya na wanaziuza. Nimekuja kuwaombea ambao wanasema prophet, ana na sisi mpaka nyota yangu, hata kama lakini angalau mbili au tatu, angalau mbili tatu ziweze kuonekana na mimi na 5, maisha yako kiroho yaongezeke, maisha yako ya kifedha yaongezeke. Wewe baadaye mtu wa watu. Haleluya. Ukiwa mtu mzima na hauna fedha, heshima yako ni moja tu, shikamoo basi. Zingine hazikuhusu. Utatumwa kazi na watu wengine. Shetani amenunua miaka yao, amenunua nyota zao kiasi kwamba unazeeka wewe, halafu maisha hayafanani na umri ulionao. Una miaka 50 hujajenga nyumba mpaka leo. Umezaa watoto utafikiri bata mzinga, wengi sehemu ya kuwatunza hamna. Umezaa watoto wengi, upo kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anataka kodi, wakati huo huo na watoto wanataka wakasome, ada hauna. Sasa nataka tusaidiane na baadhi ya watu hapa leo ambao wanasema hata kama hazitarudi zote 100 hizo nyota, angalau basi zirudi 2 tu hizo nianze nazo, ili zingine zitakuwa zinarudi taratibu taratibu kidogo kidogo mpaka naenda natokea na mimi nakuwa mtu. Haleluya. Na hizi nyota zimegawanyika, zipo za kina mama, zipo za wanaume, hazifanani, hazifanani. Nyota hazifanani kabisa, hazifanani kabisa, hazifanani na hazitakuja kufanana. Angalia muda uliotumia kutafuta maisha, angalia nguvu unayotumia kutafuta maisha, angalia bidii unayotumia kutafuta maisha, angalia namna ambavyo ni mzoefu wa kukopa, angalia jinsi ambavyo unafanya kila kitu kwa bidii, angalia return, angalia kinachokuingia, kinakuingia kidogo sana tofauti na bidii unayoitumia. Kwa wale ambao umezunguka kwa waganga, angalia idadi ya chale ulizochanjwa kwenye mwili wako. Angalia makombe ulionyesha, sijui ni madawa umeogeshwa kwenye makaburi, umeogeshwa. Kikawaida wewe ni mvivu wa kuoga, lakini kwa mganga ulioga. Na tena sio ulioga, uliogeshwa. Mganga akupekenyua akakuogesha. Unatafuta fedha. Biblia inaniambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na watoto wa Mungu pekee ndio wanaotakiwa kupokea hizo baraka za Mungu aliye hai. Na nataka nitangaze kabla hatujaendelea kwenye maombi, kama kuna mtu ametuma nguvu ya giza inakaa ndani mwako, kabla mimi sijaanza kuomba, iondoke hiyo nguvu ya giza. Kwenye duka lako, kwenye mifugo, kwa watoto, mahali popote kwa njia ya maisha yako, maana leo nikiomba na kumua kwa hiyo kambi mpaka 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 kaburi kwa tunayafumua siku leo. Gelegele kumshangilia Mungu aliye hai. Nataka kuona hata kama ukai hapa, hata kama utahama, unahamia utakakokuwa ukifika unavunja rekodi. Nataka kuona mtu mmoja katikati ni maarufu. Nataka mmoja katikati yetu kuambia watu Yesu aliniinua, nilikuwa maskini sasa ni tajiri, nilikuwa siwezi sasa natembea, nilikuwa maskini sasa nimeinuka. Nataka kuona watu wa namna kama hiyo. Nisikilize mwanangu, kitakusaidia. Nisikilize, kitakusaidia. Unapoanza kwenye masuala ya fedha au unafanya biashara, moja nataka ujue, moja nataka ufahamu, sisi watu wote mlioko uwanjani na ambao hawapo hapa, walioko majumbani kwao, walioko Musoma, Mwanza na sehemu zingine zote, ajenda yao wakiamka wakilala ni wanatafuta fedha. Wote unaowaona, wote unaowaona wanatafuta fedha. Awe ni mwanasiasa analipwa mshahara, ni fedha. Awe sijui ni daktari, fedha. Awe ni hakimu, fedha. Awe ni polisi, fedha.
Awe ni mwanajeshi, fedha. Wote wanatafuta fedha. Sasa jiulize, hawa watu wote milioni 50 wa Tanzania na bilioni karibia 2 za duniani, wote si wa China si Waarabu, wanatafuta fedha. Mwanangu, wewe utaipata fedha kwa kutumia nguvu gani? Kwa kutokea kwenye familia gani yenye nguvu za Mungu ambazo zitakuvusha uweze kufanya competition iliyo bora, uwazidi wengine wote ukapata wewe? Kama hauna nguvu isiyoonekana kwa macho, utasindikiza wenzio kila siku. Utakuwa unaona huyu kajenga kaenda, huyu kafanyeje katokea, kimeenda, kimeenda. Sasa nataka kama unajua familia yenu imezungukwa na nguvu za giza, na unajua ina nguvu za giza, na unafahamu ina nguvu za giza, ninataka tufanye vita mimi na wewe hapa. Lakini kama upo hapa katikati yetu ni mchawi, ondoka mapema kabla sijaomba maombi yako, kwa sababu hutatoka hapa. Hautatoka hapa. Kama umesimama utasimama mpaka nitakavyokuambia ondoka. Nikijisahau nikirudi da hivyo hivyo utasimama hapa. Mwambie jirani yako, aisee, umesikia tangazo? Jipange sawa sawa. Haleluya. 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 Tunataka nguvu ya Mungu isiyozuilika. Na mimi na shida moja, nikimwombea mchawi afe simuui yeye peke yake. Mimi nafyeka ukoo mzima. Mpaka makaburi yatakreki. Mwambie jirani yako, mwambie kaa vizuri. Na kama ni wewe kajisalimishe pale mbele.